Je, unakielewa vipi kikao maalum ambacho huandaliwa kabla ya kesi kuanza, kwa lugha ya Kiingereza pre-trial conference?
Pre-trial conference ni kama conference yenye bado haijafanywa, so ni pre-trial, as in it's yet to come.
That this is the place where people are, they can hold a meeting to confess whatever they have done wrong. You see, I can actually say like that, because in Nigeria we don't have something like that.
Kikao hiki maalum huandaliwa kabla ya kesi yoyote ile kuanza rasmi. Ni utaratibu wa kupanga na kutathmini mikakati kuhusu jinsi kesi itakavyoendeshwa.
Sessions before your actual case.
Kikao hicho hujumuisha hakimu au jaji mhusika katika kesi, kiongozi wa mashtaka anayeendesha kesi na mshtakiwa.
The court has put in place elaborate measures by the way of pre-trial conferencing to ensure speedy trials in these cases.
Hakimu huongoza kikao hicho katika mahakama ya chini, jaji akiwa kiungo cha kikao hicho katika mahakama ya juu.
Ni jukumu la yule ambaye ni serikali kumpa mashtaka mapema na ushahidi atakaotegemea serikali kumshtaki mtu, ili atafute wakili, ili atengeneze defense yake, ili aweze kujitayarisha kwa ile kesi.
Wakati huo, mambo yanayopewa kipaumbele ni pamoja na mjadala wa mwelekeo wa kesi, stakabadhi na ushahidi utakaotumika, jumla ya mashahidi ambao kiongozi wa mashtaka anapania kuwasilisha na mgao wa muda watakaopewa mawakili kutetea wateja wao.
And also for issue of pre-trial.
Vile vile, kabla ya kesi kuanza rasmi, matarajio ya hakimu ni kuwa kiongozi wa mashtaka awe amesambaza nakala zote na stakabadhi zote zikiwemo nyaraka za mashahidi zitakazoangaziwa katika kesi hiyo.
Wengi wa Wakenya hawaheshimu sheria, wanaiogopa ile sheria. Sababu ni kwamba hawajachukua hatua ya kujifunza ile sheria. Mimi kama wakili nawahimiza wajaribu Wakenya kujua taratibu ndogo ndogo ya ni nini hufanyika kule kwenye kotini.
Yote tisa la kumi ni
Sheria imeundwa kurekebisha na kudhibiti tabia na mienendo ya binadamu. Upatikanapo pabaya, ni jukumu lako kuwa jasiri ili kujinasua. Agnes Oloo, Nipashe Wikendi.